Kutoka pale tuzungumzie dhihaka. Dhihaka pia ni stihizai. Dhihaka pia ni stihizai. Ni kule kumkenjeli mtu, huitwa stihizai au kenjeli. Ni pale unadunisha mtu au kitu, unatumia mzaha kumdunisha mtu. Na huwa napenda kupeana huu mfano sana. Umeletewa karatasi za sayansi kimu, inaweza kuwa ama tarakilishi, kompyuta, ameletewa, umefanya mtihani, ni chini ya 100%. Unapata mwanafunzi hapa amepata asilimia ngapi? 90. Mwanafunzi mmoja amepata 90, huyo ni Irene. Naye nani? Faith. Faith amepata ngapi? 30. 30%. Huyu ni Faith amepata 30%. Naye 90 tumesema ni ya nani? Irene. Kisha Irene anamuuliza Faith, umepata ngapi? Namwambia nimepata, anamuonyesha nimepata 30. Alafu Faith kwa sababu ameuliza, nataka kuuliza Irene, Irene umepata ngapi? Irene anamwambia nimeanguka. Nimeanguka. Alafu namwambia kwani umepata ngapi? 90. Anatumia kenjeli, anamkenjeli, anamkenjeli kwa sababu kwa nini unamwambia hivyo na umepata 90 na umeambia umefeli? Na unajua tayari na ngapi? Na 30. Samahani, hiyo ni stihizai au dhihaka. Na ndio kenjeli, unamkenjeli mtu, unatumia ukweli wa kumuumiza. Unajua amesha. Kwa hivyo tuanze na dhihaka ya kwanza pale ni mwanaume hajui kunawekwa chumvi kwake nyumbani. Hajui mnamowekwa chumvi kwake nyumbani. Nategemea nyumbani ujue kila kitu mahali kipo. Pale ni kwako. Kurasa 14. Pia ni kenjeli au ni dhihaka Bella kusema gari ni debe. Anasema gari ni kebe la mabati. Anasema ni kebe la mabati yaliyopakwa rangi. Ukurasa 24. Anasema wakati huo huo anasema abiria wengi huwa wanapanda gari rangi badala ya, mara nyingi wanapanda rangi badala ya gari, wanapanda rangi badala ya gari. Wakati mwingi ukisimama pale unagojea gari sana. Hapo acha nitumie sheng sana, alafu kuje nganya na Wangora iko hapa, utaenda wapi? Si ndio naona, unaona sasa unaangalia rangi badala uige. Hata Wangora iwe ndio imetoka jikoni juzi imenyamaza tu, utaingia. Kila mtu atakuwa amesimama pale kwa nganya, hata kama ndio imekuja ya mwisho, oh, itajaa dakika moja. Kwa hivyo ndio maana sasa hapa tunasema hiyo ni kenjeli. Hapa mbele Bella wakati anasema gari ni kebe la mabati yaliyopakwa rangi. Anaonyesha kuwa abiria hawajawajibika kwa sababu unaangalia rangi badala ya nini? Ya gari. Pia ni Buju kupima uhodari na nafasi. Ni pale Buju anaupima uhodari wa Lemi kwa nafasi anayochukua katika darasa. Unajua badala aangalie alama, ameimarisha alama. Kurasa 26. Hiyo ni kejeli. Yeye ameelimika, anapaswa kujua uhodari unaangaliwa na nini? Na kuimarika kwa alama au vigezo vingine, kama vile tulikuwa tumeambiwa yeye ana usafi sana Lemi. Pia Buju Anamkenjeli mwanawe Lemi kwa kumwita mbu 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 mbu. Hiyo ni kenjeli. Unahitaji mtoto wako mjinga. Kuna wazazi wanafanya hivyo? Ai, hapana, haipaswi kuwa hivyo. Unaona sasa? Unapaswa kuita mjinga, unapaswa kumwambia soma, soma, kaa hapa. Kwa nini unasoma? Kitu kile muhimu upaswi kuita mjinga, unapaswa kumwita ana uvivu. Upate alama nzuri kwa sababu una uvivu. Kila kitu ni uvivu. Ungejisukuma kidogo tu, hata si sana, ni uvivu. Uvivu unatokana na nini? Kwa sababu unataka kufanya yale mambo ambayo ni rahisi, kupiga kelele darasani. Mambo ambayo ni rahisi, kila mtu anaweza kusengenyana. Kila mmoja anaweza kwenda pale kwa nyasi kukaa pale Jumamosi. Kila mmoja, nani hawezi kupaka mwingine mafuta nywele? Hakuna. Nani hawezi kwenda kule acheze akisikiza muziki? Nani hawezi kwenda kuangalia televisheni? Muziki hata uwe ni wa Kikristo au ni nini, ni muziki. Hayo ni maoni yangu, wewe kaa na maoni yako. Sasa unajua baada ya muda tu unatoka hapa na kuona hapa. Si mnatoka hapa kidato cha 4. Angalia mwaka jana, mwaka juzi. Afadhali mimi najijua. Unajua kuna kitu kibaya kama unafiki. Unafiki ni kitu kibaya. Unajifanya wewe ni mzuri, mzuri, mzuri haraka haraka ili ufaidike. Wewe unaitwa unafiki. Mimi nikijifanya oh mimi ni mzuri mzuri, sasa mimi nitajifanya mzuri ndio nifanye nini hapa? Kuna kitu cha kunifaidi hapa. Najifanya mzuri vipi? Nifikiria. Ni kinaya Sara. Ni kidhihaka samani. Hata nimesahau. Ni kenjeli Sara kuita kijuba cha Azna nini? Kiziba cha kuku. Sara kuita kijuba cha Azna kiziba cha kuku. Hata kama chumba ni kidogo vipi, hupaswi kukiita kijuba cha kuku. Pia tunaona dhihaka nyingine wakati ambapo Buju anamwambia Neema, ndio kwanza yeye anaanza kukopa, yeye ana madeni mengi sana, anamdhihaki. Kumbuka Neema alikuwa anamuomba pesa za kutoa mamake hospitali. Buju akamwambia itahitajika, Neema akamwambia ni kama atakopa. Buju akamwambia ndio kwanza anaanza kukopa, afadhali yeye ndio kwanza anaanza kukopa, yeye ana madeni mengi tu. Kwa hivyo mtu anakopa, hata ukikopa si ni kukopa tu. Kwa hivyo anamdhihaki Buju, anamdhihaki Neema kwa kumwambia afadhali yeye kwanza anaanza kukopa, afadhali yeye ndio kwanza anaanza kukopa. Yeye Buju ana madeni mengi. Inaonyesha Buju ana ukatili sana. Azna anakenjeli babake kwa kusema yeye bado ni kijana, anamkenjeli babake Yona kwa kusema bado Yona ni kijana. Kumbuka alikuwa anataka aende alikuwa anasema hata shindwa na kuteka maji, ukurasa 44. Pia Buju anamdhihaki Neema kwa kumkumbusha kuwa alipata akiwa mahututi. Kwa sababu hata kama ulisaidia mtu, na kuna watu wana hiyo tabia, si ndio? Mtu anataka kukupa mkate anakuambia juzi nilikupa nikatie, ni kama ni lazima. Anaambia juzi kwani nilikwambia unipe? Nilikwambia unipe. Nilikwambia unipe, sio ndio uliamua kunipa. Tunaambiwa kule kanisani. Mimi nafikiria sijui ni mimi peke yangu naenda kanisani ama watu wote wanaenda kanisani. Kanisani tunaambiwa tenda wema nenda zako. Hakuna kurudia jana. Unasema nilikusaidia na kalamu jana, nisaidie leo. Nilikubebea kiti jana, nibebee leo. Nilikupaka mafuta nywele, leo ni wewe. Nilikufulia nguo, nifulie. Unaanza kuleta saa zile nafua. Chunga. Kwa hivyo hapa ni Buju anamdhihaki na kumwambia, ni ukurasa 51.
Mwandishi anakenjeli Yona. Samahani, anakenjeli Yona kwa kumfanya kuwa hawezi kudhibiti ulevi. Ameelimika sana, anapaswa kudhibiti ulevi, hapaswi kuwa mraibu. Luka anamdhihaki Beni kwa kumwambia mtoto wake si injinia, anafanya kazi kiwanda cha kuchinja kuku. Alimwambia vibaya hapo, kumwambia mwanawe si injinia, anafanya kazi tu katika kiwanja cha kuchinja kuku. Hata mimi ningekasirika.